Yoyote inazaliwa kwenye kitu kinachoitwa uchungu.
Amen.
Watu wengi waliokoka leo wanafikiri kuna kitu watakipata bila kulipa gharama. Ukitaka upako, gharama ni maombi. Nanielewa? Ni neno la Mungu, ni maisha matakatifu.
Amen.
Maana yake kuna gharama lazima ulipe. Yesu alikulipia gharama ya dhambi, lakini ile gharama ya hatima lazima na wewe umwendee Bwana. Kama Yesu alivyolipa gharama, sisi tunafuata mfano wa gharama ya Kristo.
Amen.
Maana yake hakuna hatima inayozaliwa pasipo kupitia majaribu. Kubali kupitia kwenye shule ya Mungu ili akufundishe, ili akuimarishe, ili akujenge kwenye nidhamu, ili akujenge. Utakapokaa pale juu utakuwa unasema ni Mungu amenifikisha hapa. Kwa nini? Kuna mambo yalikuwa yawezekani, yamewezekana kwa sababu kulikuwa na msaada wake.
Amen.
Kwa hiyo majaribu sio kitu ambacho kipo ili kitue. Anasema furahini mnapoingia kwenye majaribu. Anasema mnapoingia kwenye majaribu, anasema kazi yenu iwe nini? Kamilifu. Maana yake ukamilifu wa hatima ni mambo magumu ambayo unakutana nayo. Umeugua, ni mgonjwa, alafu unasema Bwana anaweza, ninajua ataniponya. Wewe ni maskini, una kitanda, una kochi, biashara imekwama, una mume, una mke, unaangalia kila kitu, nani anaweza akakusaidia, mambo yameharibika, alafu Mungu anasema kazi yako iwe kamilifu. Inapozungumzwa saburi ni uvumilivu.
Amen.
Nilikwambia yoyote ambaye ameinuka hajapita kwenye magumu, Mungu akampa fedha, akikosewa hawezi kumpa mtu nafasi ya pili.
Amen.
Kwa sababu hajajengwa. Sasa imani hii unajengwa kwa kupitishwa kwenye vitu ambavyo ni vigumu.
Amen.
Upitishwe mahali ambapo huoni msaada wa mtu, mahali ambapo unalia, hata mtu akikwambia pole ni sawasawa amekuongezea machozi. Alafu anakuambia pole, we machozi yanatoka. Mtu anakuambia Mungu atakusaidia, wewe unajiuliza huyo Mungu wa kunisaidia yuko wapi? Hapo ndani unasikia Mungu anakuambia nipo hapa nitakusaidia. Na kesho unaamka asubuhi, jaribu limesimama pale pale. Kama ulikuwa unaumwa kichwa, kinaumwa na kisigino ili usitembee kabisa, na umeomba. Na nisikia watu wa Mungu.
Amen.
Hatima ya kimungu haijawahi kujengwa kwa urahisi. Kwa nini Wakristo wengi wanapoangukia kwenye majaribu wanaacha imani? Ni kwa sababu hawajui ya kwamba hatima inashindaniwa.